Mchungaji Jonathan Bizerema ni mkurugenzi wa idara ya uchapishaji katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ECD. Ameambatana na Mchungaji John Robi Nyaibago ambaye ni mkurugenzi wa idara hiyo katika jimbo kuu la Kusini mwa Tanzania. Wote kwa pamoja wametembelea vituo vya uinjilisti kisha kuwahimiza wainjilisti katika kuifanya kazi ya Mungu kwa juhudi, bidii na maarifa.
Ujio wetu hapa ni wa kuwapa moyo, kuwapa nguvu wainjilisti wa vitabu wanafunzi na wainjilisti wa kawaida, kusudi waendelee katika kazi zao za kuwasilisha ujumbe wa Mungu katika union hii. Tumetembea kutoka Tunduma, tumeenda Mbeya kwa lengo hilo hilo, kuwapa moyo, kuwapa nguvu wainjilisti wa vitabu na sana sana wanafunzi, kwa sababu wainjilisti wanafunzi ni muhimu sana katika kanisa letu. Ni vijana ambao wakipewa fursa ya kumtumikia Mungu basi watakuwa viongozi wa kesho.
Kwa kweli tumekuwa na wakati mzuri, furaha kuwa na mgeni wetu aliyetutembelea katika kipindi hiki cha programu maalum ya wainjilisti wa vitabu wanafunzi katika union yetu. Na Mchungaji Jonathan Bizerema amekuwa na wakati wa kuzunguka katika vituo vyetu vyote. Sasa tuko hapa Morogoro. Hiki ni kituo huenda cha tuseme cha saba au cha tano hivi, na tumebakiza vituo vitatu kule Dar es Salaam kuvifikia. Lakini kote kote vijana wetu waliojisajili mwaka huu wapatao 185 wameonekana wakifanya kazi vizuri, na tunamshukuru Mungu ya kwamba mahali tulipofikia ni pazuri, na kwa ujio huu nategemea kwamba tutahitimisha programu hii vizuri mnamo tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2022. Kwa kifupi, Mungu ametupatia nafasi ya kushiriki kazi yake. Tunatumia fursa hii kuwatia moyo vijana walio katika vituo vyetu vyote vinane, kuanzia kule Tunduma, Mbeya, kule Mafinga, kule Dodoma na hapa Morogoro, Dar es Salaam, vituo vyote hivyo, ya kwamba Mungu atupe moyo kupitia ugeni huu na tuhitimishe programu hii. Si tukatia kuhitimisha kwa sasa, lakini tupatie wakati wa kufanya maamuzi ya kuendelea kumtumikia Mungu katika maisha yetu yote.
Mchungaji Joseph Mngwabi ni mwenyekiti wa jimbo hili la Mashariki Kati mwa Tanzania. Ameshukuru ujio wa viongozi hao, ambapo pia anatumia nafasi hii kuwahimiza vijana walio katika kipindi hiki cha likizo kujiunga na uinjilisti, kwani idara hiyo ina fursa nyingi ya kujiendeleza kimasomo.
Wanafunzi wako katika likizo na hivyo wametumia muda kufanya kazi ya uinjilisti. Wanafunzi wako katika vituo viwili, kituo cha Morogoro pamoja na kule Dar es Salaam. Na katika jimbo hili wako 72, idadi ambayo ni ya juu sana katika union yetu. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa viongozi hawa, wamewatia moyo wanafunzi hawa wainjilisti wa vitabu kwa ajili ya kufanya kazi yao kwa bidii, lakini vile vile kutimiza malengo ambayo wamejiwekea. Programu hii inakusudiwa kuwajenga hawa vijana kwa ajili ya kazi ya utumishi ya uinjilisti, lakini pia kulijenga kanisa, maana hao vijana wanapita nyumba kwa nyumba, hata kwa waumini wetu na kwa watu mbalimbali, wakiwapelekea machapisho yetu. Lakini pia wale wanaofanya vizuri basi hupata msaada kwa ajili ya masomo pia.
Naomba tuwatie moyo wainjilisti hawa wa vitabu wanafunzi, naomba pia tuwatie moyo hawa wainjilisti wa siku zote. Wanafanya kazi njema yenye mbaraka mkubwa. Roho nyingi sana zitaongolewa na roho nyingi sana zimeongolewa kupitia machapisho yetu. Tukisema publishing tunasema kaka, alafu tunasema shh, shh, ndani ya kitabu. Publishing inasonga mbele na itaendelea kusonga mbele kwa sababu hii kazi imetabiriwa na nabii kwamba itafaulu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Ujumbe huu umewapa nguvu wainjilisti wa vitabu katika kuifanya kazi ya Mungu ili kuifikia jamii ya watu wasiojua ukweli wa neno.
Kwa kweli nilifarijika sana niliposikia semina ambayo ilitolewa na mtumishi wa Mungu, kwa sababu imeniinua pia katika kazi na imeniamsha kiroho kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu kwa bidii.
Alituongezea munkari wa kufanya kazi. Hata sisi ambao ni wageni katika kazi tunapata faraja kuifanya kazi ya Bwana.
Ametufundisha namna ya kufanya kazi bila kukata tamaa, ukijua kwamba kazi yetu hii ina changamoto nyingi sana, lakini mbali na changamoto tunazozipata ametutia moyo kwamba tusije tukakata tamaa, tusifanye kazi kwa sababu ya changamoto. Yuko Mungu ambaye yuko pamoja nasi.
Tumejipanga. Kisema mimi kwa ujumla, kwa kweli nahitaji mwaka huu kwa uwezo wa Mungu nitafika cheti cha 3. Sio kwa uwezo wangu. Kazi hii ni ya Mungu, anayefikisha kwenye malengo ni Mungu mwenyewe.
Ziara hii itaendelea katika vituo vya uinjilisti katika eneo la Dar es Salaam, ambapo vijana na mabinti bado wanaendelea kuhimizwa kujiunga na uinjilisti ili kufikia ulimwengu kupitia machapisho ya vitabu. Kutoka makao makuu ya ofisi za Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ECT, mimi ni Baraka George.